So mimi nasema kama mfuasi wa Raila Odinga na mimi kama kijana wa Raila Odinga, mimi inaniuma na sisi wadanganya. Hii madharau mnatufanyia kila siku, mnatuzia baba yetu na mnini madharau. My friend, iko siku itafika. Iko kitu Mike Tyson alisema wakati Muhammad Ali alipigwa na jamaa fulani. Mike Tyson alienda akaambia kochi yake, "Nataka nione Muhammad Ali." Akampeleka, kocha wake alimpeleka. Akaambia Muhammad Ali, "Wamekupiga na madharau." Jumadi Muhammad Ali alipigana vita mingi kwa ring na alishinda vita mingi nje ya ukabila na ya nini ya kupigania mambo ya rights ya watu blacks. Mike Tyson aliambia Muhammad Ali, "Wamekupiga na madharau, but nakupromise nitakurevengia." 7 years later alipatana ule jamaa alipiga nani na madharau, alipiga nani Muhammad Ali na madharau, alimpiga deadly. Mi pia nasema kama niko hapa, hii madharau mmefanyia Raila Odinga, Raila amependa hii nchi, lakini iko siku tutamrevenjia hii kitu. Hii kitu mnaweka uadui kwa Kalenjin, mnahangaisha Kalenjin. Kata kama ni Ruto ni mbaya aje, alisimama na kijana yenyu. Kwani Uhuru alipeleka watu ngapi Yala? Na wakina Matiang'i ambao unatuambia tunataka kuwa president, alipeleka watu ngapi Yala? Na wakina Kibicho. Kwa nini hamkuleta jinsi waandamani Uhuru? Mlinyamaza. Wakati ya Kibaki, Kibaki na Michuki waliua hata vijana wenyu wangapi hapa Central? Eti ni Mungiki. Waliuliwa wangapi? Hamukupeleka, hamukuandamana wakina Michuki walete jinsi waandamania. Huyu kijana wa Kinyara Ruto hapa ndio mnahangaisha kila siku eti Ruto aende nyumbani, eti Ruto nikazongana ngoza vibaya. My friend, Wakenya ambao mlikuwa mnadanganya waliisha kitambo. Hii ni generation nyingine, na mimi nawaambia kama mtabadilisha tabia yenu na mnaishi mahali kila mahali kama hizi, itakuwa mbaya kwenyu. Wakati Raila Odinga atakaa nje na Uhuru atakuwa, itakuwa mbaya kwenyu. Ama namna gani? Ama nasema uongo? Nawaambia kwa sababu mwezi kuwa mnakaa Bungoma, mnakaa Kisumu, mnakaa Mombasa na mnafanyia watu madharau. Na nyinyi hata leo mtu akienda kuuza mahindi kwenyu ama hata amuka. Eti Mjaluo anauza ndizi Murang'a, anauza mahindi Murang'a. Utapatikana kama huko, kama utafunga hiyo kitu utapatikana. My friend, kama Mjaluo ambaye alishinda tu MPMC hapa alikuwa anaitwa Gearbox. Mlipea kukomanga akakufa kwa room kama kichwa chake imefura ni kama yapasuka yenyewe. Ama nasema uongo? Juzi hapa. My friend, enough is enough. Sisi hatuendi maandamano na nyinyi. Hatuendi maandamano na nyinyi. Na naambia watu wetu, hata ikiwa Ruto anaongeza unga imekuwa 500, lazima tutang'ang'ana. Wale watakushindwa na kukula ugali wakule viazi tamu. Wale watashindwa, nyinyi mnalalamikia ugali na mnakusinanga na githeri. Hata wale Wakikuyu wanakona pesa unasinanga na githeri iko na supu. Wale wanafaa walalamikia ugali ni sisi, tunakulanga na kuku. Juu hata hizo hoteli wanatajirika ni Waluya, kabila zingine ni nini? Juu nyinyi mkienda kwa hoteli hata ule Mkikuyu ako na thao moja, ataitisha githeri ya 15 na ajaze pilipili mingi. So nyinyi mnalalamikia nini? Bei ya unga. My friend. Ati mmekaa hapa mna celebrate Raila Odinga ameanguka. Sasa ile mnasema, sasa ile ndani ya kutoka hapa kienda kukimbia nyinyi mnasema hiyo ni kiti yetu. Sasa ile Dennis Oliech anachezea Harambee Stars mnasema nini? Nyinyi hamchukii Raila Odinga. Kalonzo mliita watermelon. Hata huyu Kalonzo mmemzungusha tu, hakuna mali mnampeleka. Na Tembei mnadanganya pale tawe tawe. Si mulete Central pia aseme tawe kama mtafanya naye tawe. Kwa nini mmewacha tu Bungoma afanye tawe? Kwa nini msimuite huko mmuost? Mimi nataka niwaambie sisi tulitoka huko, tunangoja Raila Odinga ni baba yetu, yeye ndio mfalme wetu na huyo ndiye atabaki mesaya wetu. Na mimi nakuambia hakuna mama pia amekuwa na roho kama Mama Ida. Mama Ida, Raila Odinga huyu ako ndani, mama yake amekufa. Hakuona hata kifo ya mama yake, matanga ya mama yake. Ako ndani kwa sababu ya sisi tukusanyane hivi leo unapata nafasi ya kutusi president. Mama Ida akakaa nje kungoja bwana yake atoke nje. 9 years yeye pia amefungiwa ndani ya nyumba. Baba ya Raila Odinga aliwekwa house arrest na nani? Na Kenyatta. Kenyatta anakuja kuju after kumpea president, anasema Raila Odinga na hao watu, anaambia Oginga Odinga, eti Oginga kama si rafiki yangu na wewe, hao watu wenye ambao wananuka ningedeal nao vibaya sana. Hapo ndio Wajaluo waliuliwa wengi sana. Juu Raila Odinga, Oginga Odinga alikuwa anaanza chama ambayo ilikuwa inaitwa Dume. Eti hawezi toka KANU. Tukameza hiyo kitu, kijana wa Raila Odinga, Oginga akatoka ndani, Raila Odinga akatoka ndani, akasahau hiyo, akasaidia nyinyi kutoa Moi. Mkasahau. Huyo Ruto amekaa na nyinyi for 10 years. Uhuru lewa anafanya upuzi, wanaiba na kina Waiguru, Uhuru Ruto ananyamaza tu. Waiguru akibeba pesa na sacks, ambaye alikuwa girlfriend ya Uhuru, anabeba pesa na sacks akipeleka nayo. Hamukuita jensi, hamukuita maandamano. Wakina nani, wakina Murathe walikuwa sasa kuwa maskini. Wakatuletea mambo ya corona hapa. Wakina Murathe walikuwa naiba nini? Pesa kwa KEMSA. Watu walinyamaza, jinsi kukua. Hasa juu huu ni Kalenjin.
Yeye hasa mupake matope, mseme yeye ni muisi, yeye ni Kasongo, yeye ni Zakayo, yeye hawezi. Sasa ile mnapaka huyu matope, Raila yetu pia ambayo yuko opposition, mnasema yeye ni mganga, yeye ni mchawi. Nyinyi ndio malaika. Nyinyi ndio malaika, si ndio? Hiyo malaika yenu tunataka kujuana hapa 2027 na hapa mbele. Si Raila mmesema ameanguka kwa mlisarakia. Naambia watu wa Nyeri, Murang'a, Kiambu, Nakuru, Laikipia, sherehe yenu ni kazi ya bure, mjitarajie kukulia 40 years. Kitu ya pili nataka kuambia William Ruto, after election ya